Bwana, tunazidi kusompa mtaa baada ya mtaa. Mimi naitwa Ali Upuju, nikukaribishe kama ndo kwanza unaungana nasi. Hiki ni Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Kikubwa leo hii tumekuja kusompa bwana maeneo ya Mbagala rangi tatu. Tunaweza tukasema hii ni katikati ya Mbagala rangi tatu na Zakiemu, yani tuko katikati. Tumekuja kwa wafanyabiashara, tumekuja kwa mabodaboda bwana, kama kubwa fresh. Unyama mwingi kabisa kabisa, au sivyo? Mimi naitwa Ali Upuju. Bwana, nimekwambia Kijiwe Mchongo na UTT AMIS ndio iko kwa hewa. Nikukaribishe msitue na mwenzio. Bwana, kamkubwa vipi?
Safi, nakuaje?
Mama anasemaje?
Aisee fresh.
Uko poa kabisa.
Kama kawaida.
Mzee baba hapa.
Asa fresh kabisa kama kawaida.
Mama anasemaje? Bwana, mimi naitwa Ali Upuju kutokea UTT AMIS, tuko ndani ya Kijiwe Mchongo. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Idi hapa.
Nani?
Idi, Idi.
Idi nani? Idi una baba?
Idi Yahaya. Idi Yahaya.
Idi Yahaya, au sivyo? Ndugu yangu hapa.
Aba, mimi naitwa Dominic Joakim.
Naitwa Buka Mapene.
Boka
Mapene.
Naitwa Tatu, tokea Mbagala, mfanyabiashara hapa.
Idi Yahaya.
Ndio.
Ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa UTT AMIS?
Ndio, nishawahi kusikia.
Ushawahi kusikia?
Nishawahi kusikia.
Wapi bwana Idi?
Nishawahi kusikia tu.
Inahusika na nini hasa?
Inahusika na uwekezaji wa hela.
Uwekezaji wa hela.
Ndio.
Bwana Domi?
Mimi nishawahi kusikia kama miaka 10 iliyopita.
Nishawahi kuisikia hiyo.
Ushawahi kusikia?
Nishawahi kusikia.
Wapi?
Kuna siku nishawahi kuingia Instagram, nishawahi kusikiaga UTT.
UTT.
Yeah.
Kwa idea yako inahusika na masuala gani?
Mimi nasikiaga tu masuala ya pesa pesa nini, ila sijajua kiundani hasa ni nini yani.
UTT AMIS.
Hapana, sijai kuisikia.
Hujawahi kusikia? Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Kupitia biashara yenu ya bodaboda, kuna ile aina ya uwekezaji ambao unaitwa vikundi vile. Mnacheza michezo, tuzungumzie kwa lugha hiyo. Nyie mnachezaga?
Huwa tunacheza.
Mnacheza?
Tunacheza.
Kitu kama vikoba hivi.
Vikoba Unafanya?
Yeah, tunafanya sana, yeah, mara kibao.
Nacheza.
Unacheza?
Yeah.
Una mchezo ya kiasi gani unakuwa unacheza?
Nacheza kwa siku 5,000 alafu na mchezo mwingine kwa wiki shilingi 20,000.
Cha chini kabisa kama mwisho 50,000.
50,000.
Yeah.
Cha juu?
Cha juu kama 100,000, 150,000 hivi na hivyo yani ninacheza hapo hapo.
Kwa kiasi cha chini kutokana na kipato ambacho labda nakipata kwa siku naweza kumanage na familia, angalau kwa siku moja naweza kacheza shilingi 10,000.
Kuna mchezo wewe kama hapo unacheza kwa siku 10,000.
Ndio.
Unajiwekea malengo kwa ajili ya
Ya baadaye mfano kama mtoto wangu labda shuleni, wala labda kodi za nyumba, labda matatizo kwenye familia, kwamba angalau hii pesa niwekeze kwa sababu ni ngumu sana kuweka nyumbani pesa. Kwa hiyo najaribu ngoja tucheze mchezo kwenye kikundi labda kama tu.
labda kuna kipindi ushawahi kujaribu Domi kuwa unampa wife, ukirudi unampa wife aweke. Inawezekana kweli? Kwa wake zenu.
Ni ngumu sana. Utasikia kabla kaisha kuna vijora ndugu yangu.
Sasa tatu, mimi nilikuwa nataka niweze kukusanua. UTT AMIS kwanza ni nini? UTT, si umeona bango lakini? Hebu soma.
UTT AMIS.
UTT AMIS. UTT AMIS ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Umeelewa? Kwa hiyo ni taasisi ambayo imewekwa kwa ajili ya masuala ya uwekezaji. Umeelewa? Yawezekana ikawa kwa vikundi, kwa mtu mmoja mmoja, mataasisi, mashirika ya umma. Umeelewa? Wewe hapa tatu, marafiki zako, hivyo vikundi vyenu ambavyo mnavyocheza, lakini mwisho wa siku kwa ajili ya uwekezaji ili kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Ni taasisi ambayo inahusika masuala ya uwekezaji. Unaweza ukawa unawekeza labda kwa muda mfupi, unaweza ukawa unawekeza kwa malengo ya muda mrefu ya baadaye, lakini kikubwa unawekeza pesa yako sehemu ambayo iko sehemu salama. Unaweza ukawa unafanya uwekezaji mdogo mdogo au uwekezaji mkubwa. Unaweza ukawa unafanya uwekezaji wa muda mfupi, wakati na uwekezaji mrefu. Inatokana na kipato chako wewe ulichokuwa nacho. UTT unaweza ukawa unawekeza pesa yako, umeelewa, kwa malengo labda ya mwaka, si ndivyo? Ikaja ikatokea wewe ukapata changamoto ndani kama miezi 6, wewe unaweza ukachukua ukavuta ule mpunga wako. Na faida nyingine ya UTT, unaweza ukawekeza pesa yako labda mathalan milioni kwa mwaka, si ndivyo? Kuna faida ambayo inatokea 12%. Sasa kupitia UTT AMIS unaweza ukaweka malengo labda ya muda mfupi, labda ya miezi 6, si ndivyo? Ukapata changamoto baada ya miezi, unaweza ukachukua pesa yako.
Miwili. Na hiyo jinsi ya kuichukua unaichukuaje yani?
Sio jinsi ya kuchukua, nataka nikupe kwanza utofauti, sio? Umeelewa? Katika vikundi vyenu huku unaweza kwa mfano mtu akaja ndani ya miezi 6, mtu ikifika katikati, wewe una uwezo wa kusema bwana mimi siendelee. Watu wanaweza
Hawezi kukubali mpaka uishe.
mpaka miezi mingapi?
Uishe miezi 6.
Lakini UTT tatu una uwezo ndani hata miezi miwili. Wewe ulikuwa unaweka hela, unaweka hela, unaweka hela, hapa mtaji umekata, unaenda unachukua hela kule, unakuja hapo unaongezea mtaji. Sio, unaelewa?
Nakuelewa, endelea kunielewa.
Hiyo nilikuwa nakupa utofauti kati ya UTT na hivi vikundi vya kawaida kawaida.
Kuhusu hiyo UTT, ina maana anaweza akaingia mtu yoyote au ni watu ambao tu kuanzia, nilikuwa nataka kujua unaweza ukaanzia kiasi gani?
Okay. Sasa nikujibu, UTT Mtu ambaye wa kujiunga haiangalii rika, haiangalii wewe ni nani. Unaweza ukawa Mtanzania, unaweza ukawa sio Mtanzania. Umeelewa? UTT anaweza akawa ni vikundi, taasisi, anaweza akawa hizi asasi, ushafahamu, mashirika ya umma. UTT pia mtu anaweza kwenda akawekeza. Umeelewa? Unaweza UTT unaweza ukaja kuwekeza hata kwa ajili ya malengo ya mwanao. Si umeelewa? Alafu UTT inategemea kutokana na mfuko, wana mifuko sita, inategemea kutokana na mfuko ambao wewe unaenda kuwekeza. Kuna mfuko ambao unaweza kwenda kuwekeza kima cha chini 10,000. Kuna mfuko ambao unaweza kwenda kuwekeza kima cha chini milioni. Inategemea na mfuko gani ambao wewe umeuchagua kwa muda huo. Lakini haiangalii wewe ni nani, unaweza ukawa sio Mtanzania na vile vile ukawa Mtanzania. UTT inakukaribisha. Lakini vile vile unaweza ukaingia katika mitandao yetu ya kijamii ukaandika UTT AMIS utatupata pale. Kuna namba za simu unaweza ukapiga.
Aha, na mimi nilikuwa nataka kujua ofisi zenu zinapatikana sehemu gani, kwa sababu sasa hivi hapa mimi niko live na kuna watu wanatamani kupata hiyo huduma. Nyie mnapatikana sehemu gani?
Okay, sisi UTT AMIS tunapatikana Posta jijini Dar es Salaam katika jengo linaitwa Sukari House. Umeelewa? Lakini vile vile mikoani vile vile sisi tunapatikana. Umeelewa? Umeona labda unaishi sehemu ambapo ni mbali na ofisi zetu, ni mbali na huduma ya UTT AMIS, popote ambapo utakapoona benki ya CRDB, umeona branch ya benki ya CRDB, nenda pale, kwa sababu wale ndio mawakala wetu kupitia UTT AMIS. Nenda pale, ingia mule ndani, omba form ya UTT, waambie mimi nimekuja kujiunga, nataka nipate elimu ya UTT, namna jinsi gani naweza nikawekeza mimi kama Mtanzania, mimi kama sio Mtanzania, nataka kuja kumwekezea mwanangu mimi kwa malengo ya baadaye. Sio tumeelewana Bwana Idi na Domi?
Hapo nimeshakuelewa kabisa.
Kabisa.
Kijiwe Mchongo imenifikia.
Kijiwe Mchongo imetufikia.
Kijiwe Mchongo imetufikia.
Bwana, katika kusompa mtaa baada ya mtaa leo nilikwambia tuliangukia maeneo ya Mbagala Zakhem hapa. Tuliweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na ufahamu wa UTT AMIS. Watu wameuelewaje? Kuna baadhi ya watu wanasikiaga tu majina UTT AMIS ni nini hasa, lakini kupitia Kijiwe Mchongo tuliweza kuwapa elimu tosha na kikubwa waweze kuendelea kutoa elimu kuhusiana na UTT AMIS, uwekezaji unakuwaje, faida zake zinakuwaje, lakini mwisho wa siku pesa yako inakuwa iko sehemu salama. Lakini vile vile pesa yako hiyo ambayo utakuwa umeiwekeza kupitia UTT AMIS una uwezo wa kuichukua na kuja kuitoa muda wowote pale pindi endapo utakuwa umepata changamoto. Hivi sio vikundi vile ambavyo sio rasmi. UTT AMIS, kumbuka, ni taasisi ambayo ilikuwa chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Mimi naitwa Ali Upuju. Bwana, tukutane next time, au sivyo? Hapa hapa ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Bye bye.